Gari jeusi, mtoto mweusi, mfuko mweusi, jeusi, meusi. Kutokana na sifa eusi tunapata nomino we, we, weusi. Kama ni ekundu, wekundu. Kama ni eupe, weupe. Unapoegemea masuala ya rangi, basi kiambishi kinakuja silabi ya we katika sehemu ya uundaji wa nomino: weupe, weusi, wekundu na kadhalika. Sifa nene, unasema mnene, wanene, nene. Kutokana na sifa nene unapata nomino unene. Sasa mwanafunzi, nataka uniambie ama uangalie, nataka uangalie nomino ambazo zimetokana na vitenzi hapa. Kuna kitu hususan kinajitokeza hapa. Aghalabu maneno haya unapata ya kwamba yanaanza kwa silabi moja. U, u, uzuri, ukali, ushujaa, udogo, usafi, utamu, unene. Hivyo tunapounda ama unapopata swali ambalo nakuuliza, unda nomino kutokana na sifa, katika akili yako kumbuka u, u. Unaunda nomino kutokana na sifa, kumbuka kiambishi u ama silabi u mwanzoni mwa nomino yenyewe. Basi tuangalie maneno mengine. Uundaji wa sifa kutokana na vitenzi. Nataka sasa tuunde sifa kutokana na vitenzi. Kitenzi tulia. Kitenzi tulia, tunapata sifa utulivu. Tulia, tunapata sifa tulivu. Yeye ni kijana tulivu sana. Tulivu, sifa tulia, tulivu. Hii tulivu nimeandika na kistari kwa sababu inaweza chukua viambishi ngeli. Mtulivu, watulivu, maji matulivu. Hivyo tulivu ni sifa inayochukua viambishi ngeli mbalimbali. Tulia, tulivu. Kutokana na sifa kitenzi angaza, jua limeangaza, mwezi umeangaza. Kutokana na kitenzi angaza, kuangaza ni ile hali ya kutoa ule mwanga, mwangaza. Kutokana na kitenzi angaza, basi napata sifa angavu, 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 jua angavu, nyota angavu. Kitenzi andama, kitenzi andama, napata sifa andamizi, andamizi, andama, andamizi. Kitenzi sikia, anasikia kwa masikio yake. Sikia, sifa sikivu, sikivu, mwana msikivu, ambi mara mbili, sikivu. Kitenzi amini, sifa aminifu, amini, aminifu. Okoa, okovu. Kitenzi okoa, unapata sifa okovu. Kutokana na kitenzi haribu, haribu, unapata sifa haribifu, haribu, haribifu. Na vile vile kitenzi zeeka, yule mzee amezeeka, hali ya kula chumvi, zeeka, unapata sifa zee, unapata sifa zee. Basi tuendelee, nataka tumalizie somo la leo. Uundaji wa nomino kutokana na nomino. Sasa nomino kutokana na nomino, jina kutokana na jina. Tiba, tiba ni jina, ni nomino. Nomino nyingine ambayo inatokana na tiba ni tabibu, yule mtu ambaye anahusika na kuwatibu, ama utabibu. Tiba, Jina la yale matibabu yenyewe, unapata mtu mwenyewe ni tabibu ama utabibu, ile taaluma ya kuwatibu. Tiba, tabibu, utabibu. Kutokana na nomino tangazo, unapata mtangazaji au utangazaji. Tangazo ni nomino, unapata nomino nyingine mtangazaji au utangazaji. Vile vile nomino windo, windo, baada ya kwenda kuwinda, umepaa, umeweza kumpata mnyama mmoja, umemuua, unarudi nyumbani na nyama yako. Hilo ni windo lako, windo. Kutokana na nomino windo, nomino nyingine ni uwindaji au mwindaji. Windo nomino, nomino nyingine ni uwindaji au mwindaji. Mwisho kabisa basi, wanafunzi, tuangalie sehemu nyingine pia nomino. Nomino mtego, nomino mtego, tuna nomino nyingine mtegaji. Yule mtu ambaye anahusika na kutega. Mtego ni jina, mtegaji ni jina, na vile vile utegaji ni jina. Mtego, napata nomino mtegaji au utegaji. Nomino mchezo inaunda nomino uchezaji au mchezaji. Nomino mchezo inaunda nomino nyingine ambayo ni uchezaji au mchezaji. Vile vile nomino kicheko, nomino kicheko inaunda nomino nyingine mcheshi au ucheshi. Kicheko, mcheshi au ucheshi. Nomino wimbo, mnapata mwimbaji au uimbaji. Wimbo kama nomino inaunda nomino nyingine ambayo ni mwimbaji au uimbaji. Jinsi ya kuunda nomino kutokana na nomino nyingine. Katika sehemu ya kumalizia, nataka tuangalie jinsi ya kuunda vitenzi. Vitenzi kutokana na nomino. Tushaunda pale awali nomino kutokana na vitenzi. Nataka tuangalie sasa uundaji wa vitenzi kutokana na nomino. Nomino ujenzi, kitenzi chake ni nini? Jenga. Kitendo ni jenga. Ujenzi, jenga. Nomino kilio, kitenzi lia. Nomino kilio, kitenzi lia. Nomino mkazi, yule mtu anaishi mahali fulani, mkazi, kitenzi kaa. Kitenzi kaa. Nomino wimbo, kitenzi imba. Nomino wimbo, kitenzi imba. Nomino mbio, kitenzi kimbia. Kimbia ni kitenzi. Nomino wizi, kitenzi ni iba. Iba, kuiba, kuchukua mali bila ruhusa. Kitenzi iba, si imba. Kitenzi iba. Nomino wizi. Na vile vile tuna nomino mvuvi, unaunda kitenzi vua. Wanafunzi, naamini ya kwamba yale ambayo tumeyazungumza hajaingilia shemali yakatokea yamini. Kila mwanafunzi amesikiza kwa makini na atakuwa na uwezo wa kutoa majibu sahihi kwa zoezi ambalo basi nalipeana baada ya somo la leo. Kitu muhimu, chukua nafasi yako, fanya udurusu wa kazi kila wakati, kila mara, ili kuhakikisha kwamba unajikumbusha yale ambayo tunayasoma, ili akija kwenye mtihani basi uwe na uwezo wa kutoa majibu sahihi. Kazi, jua baada ya kusoma mpaka tutahini, tuangalie kama mwanafunzi ameelewa. Katika vitabu vyetu vya Kiswahili kielekezi, KCPE Kiswahili darasa la 8. Kila mwanafunzi naamini ya kwamba ana kitabu hiki. Tunafungua vitabu vyetu katika ukurasa wa 38. Ukurasa 38, zoezi la 25. Ukurasa 38, zoezi la 25 pale tuna maswali kadhaa. Sehemu ya kwanza inasema andika nomino zinazotokana na vitenzi vifuatavyo. Maswali mangapi? Matano. Kila swali unaandika nomino ngapi? Mbili. Andika nomino zinazotokana na vitenzi vifuatavyo. Hiyo ni kazi ya mwanafunzi afanye. Swali la pili, tambua sifa katika sentensi. Tambua sifa, tunazungumzia masuala ya sifa. Tambua sifa katika sentensi, maswali mangapi? Vile vile matano. Na mwisho kabisa, sehemu ya mwisho katika zoezi la 25 unaambiwa kamilisha sentensi kwa kutumia nomino mwafaka inayotokana na kitenzi ulichopewa. Tambulisha ama kamilisha sentensi kwa kutumia nomino mwafaka inayotokana na kitenzi ulichopewa. Hapo vile vile pana maswali matano. Matumaini yangu ya kwamba kila mwanafunzi ataweza kufanya zoezi hilo na kuwasilisha kazi yake ili iweze kusahihishwa. Kazi hii ifanywe katika daftari la kazi ya ziada. Daftari la kazi ya ziada. Inshallah, wakati mwingine tutakutana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukae salama salimini. Alamsiki.